Pamoja Salum Mkambala hapa. Na kwa kuanza tu nina nakala halisi hapa niliyokuwa nayo ya gazeti la Jambo Leo. Leo ikiwa ni Jumapili Aprili 17, kurasa wa mbele imekuja na mambo mengi, lakini kubwa na Dr. Magufuli anasema walinzi wananinyima uhuru, azindua ujenzi wa barabara za juu. Ipo hapa pia kurasa wa mbele, habari picha ikionyeshwa hivyo. Na watumishi 288 warejeshwa kutoka ubalozini. Ni kati ya habari zilizojiri ukurasa huu, ambapo wabunge nusura wachapane ipo pia ukurasa huu. Tetemeko la pili la ikumba Japani, na kuna dondoo ya michezo kwa ufupi tu, Yanga ya iengua Simba kileleni. Ni Jambo Leo Jumapili limekuja hivi. Ukiliangalia hapa utaweza kuniamini yale ninayokuambia kwa ufupi, japo kwa muhtasari tu. Basi pata nakala yake hiyo. Lakini Zanzibar Leo Jumapili linasema Balozi Seif anasema polisi acheni kufumbia macho ukiukaji wa sheria. Na habari nyingine inasema CCM Kahama watimua makada wasaliti 135, ipo ukurasa huu wa mbele. Na Waziri Mahmud asisitiza uwazi. Na hapa ukurasa wa mbele pia kuna mchungaji mbaroni kwa kuwafungia chumbani mke na watoto, ipo ukurasa wa mbele Zanzibar Leo. Japo tu kwa muhtasari nimeweza kudarafulia hapa gazeti hili linavyoonekana hivi. Na ukurasa wa mbele nina Mzalendo linasema JPM afichua utapeli dati na mabadiliko makubwa da kuhusisha wakati wa malori kuingia na kutoka, muda wa biashara waongezwa hadi usiku. Hakuna kulala, Majaliwa amesema hayo, na habari picha akimweka hapa. Na kuna jambo kwa muhtasari tu, habari ndogo ndogo. Shaka anasema Duni kaonyesha jinsi wapinzani wasivyo na sera, na kiwanda kipya Pwani kushusha bei ya nondo, na Sende kaagiza serikali kubinya zaidi mianya ya mapato. Ni ukurasa wa mbele gazeti la Mzalendo ndio limekuja hivyo Jumapili ya leo. Nina Sauti ya Watanzania Daima ukurasa wa mbele nasema Lugumi tishio, Rais Magufuli asema hakuna atakayechomoka, bunge vigogo, polisi sasa wawekwa njia panda. Ipo ukurasa wa mbele. Maalim Seif anasema mapambano yameanza. Ni huyu aliyekuwa mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha CUF, Maalim Seif Sharif Hamad amewataka Wazanzibari kuwa tayari. Na Magufuli anasema hatutaki mikate ya wafadhili. Ipo ukurasa huu wa mbele. Sauti ya Watu Tanzania Daima ndio kati ya habari zilizoweza kutuletea leo Jumapili hii kurasa wa mbele. Jumapili Majira, gazeti huru kila siku linasema hakuna kulala BRT, anasema Majaliwa na mabasi kuhusiana na mabasi yaendayo kasi. Atoa maagizo ya kuanza mradi, kutoa elimu, UDART wafafanua kadi maalum. Ndani zaidi habari hii imejaa na unaweza ukaipata na ukaisoma kupitia Majira. Umi atoa siku 90 halmashauri ya Kahama. Na Rais Magufuli aweka historia, flyover nyingine kujengwa eneo la Ubungo. Ni uzinduzi wa flyover pale Tazara. Majira limekuja hivyo kurasa wake mbele, na ndivyo habari zilizokaa hapo katika kurasa huu. Na Magufuli anasema mawaziri vumilieni machungu. Ahoji mbona wananchi wamevumilia tangu uhuru. Ataka sioweza kazi bila posho, safari waondoke. Ipo kurasa huu mbele, ndio habari kubwa kuu katika kurasa huu Habari Leo Jumapili. Mabasi yaendayo haraka kuanza kwa nauli nafuu na malori da kuondolewa kwa trilioni 1. Habari zilizojiri ukurasa huu ikionekana hapa Habari Leo ndio imekuja hivi katika ukurasa wake wa mbele hapa. Tanzania fikra ya kinifu lenyewe anasema Magufuli ajibu mapigo ya MCC, asema hataki misaada yenye masharti, awataka watumishi serikalini kufunga mikanda, asema wajanja walitaka kuitapeli serikali mradi wa dati. Nipo katika ukurasa huu wa mbele. Ripoti ya CAG watumishi hewa kutikisa bunge la budget ni habari nyingine katika ukurasa huu. Lakini Nchimbi anasema aongoza waombolezaji maziko ya mama Kibanda, ni ukurasa huu wa Tanzania fikra ya kinifu. Kasesela anasema watu wanataka kuwagombanisha JPM na JK. Yani JPM John Pombe Magufuli, rais wa sasa, na rais wa zamani aliyepita mja wake awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete. Kurasa mbele hili Tanzania limekuja katika ukurasa wake hivyo. Habari hizi kati ya habari zilizojiri ukurasa huu wa Tanzania. Nikienda mbele Nipashe Jumapili lenyewe imekuja na habari inasema Magufuli ataka mawaziri wajiandae kwa machungu, wale waliozoea chai chai, semina na safari za ovyo ovyo.
Watupishe, ataka wavumilie, maana huko tuendako kutakuwa na uchungu uchungu sana. Habari zaidi ipo ukurasa wa ndani. Nipashe Jumapili ndio limekuja na habari hii, lakini zipo nyingine. Aua rafiki akigombea pombe viroba kwa jirani. Mwenyekiti wa PAC naye apata kigugumizi kuhusiana na mkataba wa Lugumi, upo ukurasa wa mbele habari hii. TAKUKURU ya Zanzibar kumhoji Maalim Seif, ipo ukurasa wa ndani. Meya wa Ukawa amwangukia Rais Magufuli, pia ipo hapa, ni meya wa manispaa ya Ilala, jiji la Dar es Salaam. Ipo habari hii katika ukurasa wa mbele. Hili ni Nipashe ambapo unaweza ukaliona tu japo kidogo kidogo hivi, lakini nikiendelea mbele, Guardian on Sunday, gazeti hili bwana, habari kubwa hapa iliyopo ni kuhusiana na mradi ule wa DART ambapo Magufuli anasema umechelewa kwa sababu kadhaa ikiwemo watu kutaka kufanya utapeli na kuondoa hisa za serikali katika mradi huo. Ni kati ya habari ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele Guardian. Lakini kuna historia pia ya mvuvi wa samaki kamba, anasema walitaka kugharimu uhai wake katika shughuli zake za uvuvi huko katika akiwa Ikwiriri mkoani Pwani. Ipo tu historia, habari hii ndefu ya kusikitisha katika ukurasa huu wa mbele Guardian kuhusiana na habari hiyo. Ni kati ya habari zilizojiri katika gazeti hili la Guardian ukurasa wake wa mbele. Na Sunday News lenyewe limekuja na habari nyingi, mojawapo serikali ya China yaanza na kufurahishwa na mafanikio ya serikali ya awamu ya sasa kutokana na kutaka kuinua maisha ya wananchi wa chini. Na vile vile sheria ndogo ndogo katika jiji la Dar es Salaam zinasubiriwa ili kuhakikisha kudhibiti masuala ya uchafu, vile vile ule wizi wa vitu vifaa vya magari. Basi ipo hapa watu wakiwa wanasubiria sheria hizo ndogo ndogo za kutoka mamlaka ya jiji. Na vile vile mradi wazinduliwa wa barabara za juu ni kati ya miradi ambayo inasubiriwa kwa wingi mkoa wa Dar es Salaam baada ya uzinduzi wa mradi ule wa jana wa barabara za juu pale makutano ya barabara ya Ubungo na Sam Nujoma. Ni kati ya habari zilizojiri katika ukurasa huu wa Sunday News ukurasa wa mbele. Nyingine, hali ya hewa yaleta madhara katika mkoa wa Kilimanjaro. Kati ya habari pia zilizojiri katika ukurasa huu ni upande wa magazeti haya. Nikigeuza basi upande wa michezo, tukianza haya ya Kiingereza, upande wa Guardian lenyewe limekuja na habari kuhusiana na ushindi wa jana ya Yanga, ambapo inasema Msuva aipeleka nafasi ya juu kuongoza ligi kuu ya Tanzania bara, na wa Ivory Coast wawili Kipre Tchetche na Pascal Wawa watakosa mechi ya marudiano kati ya Esperance na Azam, na Sure Boy naye atarudi katika mchezo huo watakaporejeana huko katika ule mechi ya marudiano kati ya Azam na Esperance. Ndio habari kuu katika upande wa michezo kurasa huu wa Guardian. Lakini vile vile Sunday News lenyewe limekuja na habari kuhusiana ile ya Yanga kukaa juu pale katika ligi kuu ya Tanzania bara, na vile vile Azam wameshaenda kule Tunisia kwa mechi ya marejeano na Esperance. Basi ni kati ya habari zilizojiri katika ukurasa huu ambapo Guardian Sunday News lenyewe limekuja na habari hizo nyingi, utazipata katika ukurasa huu wa michezo wa gazeti hili la Sunday News.